Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Chuichui, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Shwari mzima.
Fresh kabisa.
Gym, mwili au nini? Yani una mwili una convince kabisa.
Mazoezi mazoezi, kwa sababu napenda sana mazoezi. Yeah, napenda kuwa fit, yeah.
Nice. Na mazoezi yametumia muda gani? Kwa sababu nikiona yani uko balanced, kifua so kingia acha kawaida, yani kile cha kina dada kuomba namba.
Mazoezi mimi tangu mdogo nilikuwa napenda mazoezi. Nilikuwa nacheza cheza karate na nini. Kwa ni kwa sababu nilikuwa nakosa tu muda na nini. Ila ile serious kabisa hivyo ukubwani, tuseme kama kuna kipindi fulani nilipotea, nilikuwa kama kibonge, sikuonekanaga kabisa, nilikuwa kama kibonge, then I decided kwenda gym kwa Zola, kwa bro wangu Zola, kwa tunafanya natural workout. Hatubebi chuma wala nini, ni natural workout. Tunachezea tu mwili. Ndio kama hivyo unaona unakaa balanced na nini. Yeah.
Mara nyingi nikikuta nakukuta uko na hiki kilemba, ni style yako kama identity kwamba tukiona mtu ana kilemba ni Chuichui ama
Actually kwanza watu wanabidi wajue historia mimi kuvaa vilemba. Mimi napotoka, sisi familia yetu ni ya dini, eh. Kwa hiyo hata watu walikuwa wanatuzunguka Dodoma, wengi yani ndio wanavyovaa hivi kanzu, vilemba, yani all the time, muda wa kusali na nini hivyo. Kwa sasa mimi, kwa sababu mimi nilivyokuja kumove da na nini, nikaa hata nikivaa kawaida naweza nikavaa kilemba na nilikuwa ikawa imesababisha kama imekuwa kama identity, unajua. Mwisho wa siku nimeweza kupata idea ya kuanzisha brand yangu mimi, na hivi soon naweza nikaitambulisha. Ni ya hivi vilemba, lakini inakuwa ni brand yangu na mimi, so watu wa karibu tunaweza nikawatambulishia, inakuja sokoni. Yeah.
Chuichui. Nikisema nataja matop photographer Bongo, nadhani unaweza ukacheza kwenye playlist, I mean kwenye top 3. Hongera kwa hilo. Ulitumia njia gani, ubunifu gani kutufanya watu kuamini kwamba you are the topest?
Kwanza katika hii industry mimi sina muda mrefu sana. Ni kama almost miaka 3 ile serious. Ni kama miaka 3. Yeah, miaka 3. Alafu nimeingia katika hii industry, nimewakuta watu wakubwa wanafanya vizuri na nini, lakini kitu ambacho kilichopo kwenye akili yangu ni kwamba nitaka ni penetrate kwa my own ideas, kwa my own touches, kwa kila kitu ambacho kitakuwa ni kitanitambulisha mimi kama mimi. Nikifanya video ionekane video fulani imefanyika na mtu fulani, yani ijulikane kabisa hii ni touch ya mtu fulani. Na hata ukiangalia pia utofauti ambao ulisababisha hata pia nikaanza kupenetrate haraka, mimi nilikuwa mpiga picha ambaye sijui sikuwahi kuwasikia wengine, lakini mimi nilikuwa mpiga picha ambaye naweza nikapiga picha na kushoot video at the same time. Kwa naweza kaa kama event, lakini nikafanya coverage ya picha na video at the same time, na unapata package yako kama ilivyokuwa imekamilika. Kwa hiyo nahisi labda hiyo ilikuwa rahisi sana mimi kupenetrate na kuingia kwa muda huu mfupi ndani ya miaka 3, naweza kupenetrate kuingia katika soko hili la picha na video ya.
Unawezaje ku maintain? Yani hii ni tukio muhimu, linatakiwa likae kwenye still picture alafu pia liwe kwenye movable. Unawezaje ku maintain na unafanya peke yako?
Kwanza yani sijuagi nilikuwa nawezaje. Nahisi tu ni ule serious na uharaka wangu ambao ninao. Kuna madogo pia nishapata, nishajaribu kuwa train labda kwa wanafanya vitu kama hivyo, lakini najikuta wengi wanakupa na ana stuck. Sasa nahisi labda ni kwa sababu kitu ambacho sijui ninacho, yani sijui niko faster hivyo, sina uhakika sana, lakini ukiniuliza siri gani ambayo inasababisha nakuwa hivyo, labda naweza nikasema ufaster huu ambao labda ndo ninao. Kwa sababu unaweza kukupiga, let's say mtu kama Vanessa, zile choreography anazozifanya jukwani na nini, unaweza kukuta style fulani ambayo amekaa kwenye kucheza unaipata kwenye picha na kwenye video at the same time. Umeona? So au kusema kamera mbili sidhani sana, kwa sababu hata kuna event nyingine mimi naendaga na kamera moja tu na naweza nikafanya vitu kama hivyo. Yeah.
Tik tak ukakutana na Alikiba, ilikuwa wapi na ilikuwaje?
Kukutana kikazi. Alikiba mara kwanza kuanza kufanya naye kazi ilikuwa uchaguzi. Uchaguzi 2015 ile. Is it 2015? Nikutana, nakumbuka kazi ya kwanza ilikuwa uchaguzi wa Arusha, kitu kama hicho. Tena sikuweza kukutana naye face to face.
Ila kilichotokea ikopo nafanya kazi alafu kazi nazituma kwa manager, manager anamtumia, yeye anazipost, na nilikuwa nilichukua muda mrefu sana mimi mpaka kukutana na Alikiba ile face to face ile. Nakumbuka mara kwanza tulikutana naye nataka mpaka naongea naye ilikuwa tumeenda South Africa. Nimeambiwa kuna kazi inabidi tukaifanye South Africa na nini, ndio ile nakutana face to face, ndo ananiambia yeah, tufanye kazi sijui nini na nini nini, yani ndio ile face to face. Lakini kwa unafanya kazi namtumia tu manager yake, manager yake ndo anazipata yeye mwenyewe Alikiba. Haikuwa kwa sababu Ali si ni mtu wa watu, lakini ilikuwa kwa kipindi kile, yani ilikuwa kwa kipindi kile haikuwa rahisi kwamba kumsogelea, yani ili kumkaribia eti nikawa naye hivyo kama nilivyokuwa naye sasa hivi. Yeah.
Na watu, miongoni mwa maswali ambayo watu wanajiuliza, wewe ni officially ama unakuwa na kuichukua kwenye matukio?
Mimi ni official Alikiba, lakini unaweza ukanibook mtu yoyote kwa sababu Chuichui mimi na ofisi yangu, ni kampuni yangu ya Chuichui Touches ambayo ina vijana ambapo nikiwepo na mimi pia ambayo ndo mwenye jina pia Chuichui, ambao unaweza ukafanya kazi na mimi yoyote ile na mtu yoyote. So as you can see, naweza nikafanya kazi kama ile kina Vanessa, msanii yoyote, mtu yoyote, ayo harusi, iwe kitu chochote lakini kinachohusiana na picha na video, unaweza kufanya na Chuichui, ambao unaweza ukafanya na mimi au nikakupa vijana wangu ukafanya nao kazi.
Inategemea na mtonyo ambao una provide, si ndio? On point. Alikiba anaonekanaga ni mshikaji fulani vijeuri, sio mtu wa kusikiliza watu. Yaani akisema hii ndio, hakuna mtu anaweza badilisha akili yake. Unawezaje kufanya kazi na mtu kama huyo?
Alikiba sio jeuri. Unajua kila mtu ana tabia zake. Wewe una tabia yako, mimi na tabia yangu, yeye ana tabia zake. Lakini kwa sababu hata mimi mwenyewe kipindi cha mwanzo kabla sasa sijamzoea nilikuwa namuona blaza, yani blaza kauzu, unajua zile. Lakini katika watu ambao hata nimekutana na ndio maana hata nimedumu naye muda mrefu mpaka tumekuwa official. Moja katika watu, maana kuna ile watu afu na binadamu, yani ni Alikiba. Alikiba ni mtu kwa sababu anachokula unakula, anapoenda unaenda. Kuna wapiga picha wako wengi, washikaji zangu na nini, lakini anakuonyesha kabisa zile madaraja ambayo unakupa anawekeana labda na msanii au na mtu anayefanyia kazi. Unakuta let's say anasafirishwa labda anaenda let's say labda Mwanza. Kenda Mwanza, msanii analala hoteli fulani, mpiga picha yake tena analala lodge fulani na nini, umeona? Inakuwa yani kama matabaka fulani kwa hoteli, lakini hali kwa hali iko tofauti. Same apply kwa watu wote ambao wanafanya nao kama mimi kazi, yani inakupa hivyo, kwa sababu hata mimi pia nilijiwekea kwamba msimamo fulani, sitaki kujiweka hivyo unavyonitaka kunichukulia wewe. Umeona? At least, yani so at least, yani ni hiyo sehemu comfortable nifanye, labda kama najua ime sehemu ambayo ina tatizo hili hili na hili, sehemu labda ina obstacles hizi hizi na hizi ambayo inaweza kusababisha labda mimi nikalala sehemu fulani, nikala kitu fulani na nini. Umeona?
Kuna ugumu wote wa kufanya naye kazi?
Watu ambacho wakijui Ali ujue ni photographer pia. Kwa mpaka Ali aposti picha yako ina maana ameiangalia mara mbili mbili mara tatu ndo ameipost. Watu ambacho wakijui, kwa sababu mimi mwenyewe pia kuna kipindi nisha kuwa nampa kazi, let's say picha zake za tukio na hivi, unakuta haposti. Sasa mimi nikaa najiuliza ni why haposti. Nikaja kugundua kumbe anakwambia hii picha details, unaona details kuko mbali, sijui imefanya hivi, hii angle imekaa hivi, hii sijui imefanya hivi. Kuja kumsoma ndo akaja akaniambia unajua mimi nilikuwa napiga picha na mimi nilipiga picha pia. Kwa hiyo anaangalia angle, anaangalia sijui picha hii na ana picha zake ambazo anazokupa anazijua, mpaka kuja kumsoma nikafikia mpaka sasa hivi ndo imefikia hivyo. Kwa hiyo ugumu wake ni kudeliver kile ambacho anakitaka perfect kabisa. Kwa hiyo ukiona ameposti kitu ujue ni ameridhia, amekipenda. Umeona? Yeah.
Alikiba ni official, wewe ni official videographer na photographer wa Alikiba kama msanii. When it comes kwenye anaenda kufanya biashara zake za mpira nini?
Hapa sasa inakuwa ni Alikiba. Kila kitu kinachomhusu Alikiba ambacho mimi ndo nakopo kwa upande wa production, mimi nakopo ndo official wake. Yeah.
Kama sasa hivi hapa tunakuona unazunguka na Fiesta. Suppose Alikiba anahitaji kufanya kazi nyingine, yuko sehemu nyingine na wewe upo kwenye kazi kama hizi Fiesta, unawezaje kujigawa?
As I told you kwamba huwa inategemea, kwa sababu mimi siwezi kupokea kazi bila kuangalia ratiba zake zikoje pia. Mara nyingi huwa naangalia ratiba yake imekaaje, kama haijanibana mimi ndo nakubali na kazi nyingine naweza kufanya. Kwa hiyo siwezi kufanya ambao siwezi kuchukua kazi let's say kama hivi Fiesta, najua kesho wale ana kazi afu nikachukua tena eti nikaanza sasa inakuwaje bro, sijui no.
Nafanya kazi nikiwa nimeangalia na ratiba yake ambayo imekaaje, ndo maana unaona hamna mwingiliano wa design hiyo. Yeah.
Na kwa mfano kama sasa hivi Fiesta unazunguka, unamsimamia nani sana sana kwenye kumpiga picha na kumchukua video?
Hiyo naomba nisizungumzie. Yeah, no, ila ni kuna mtu tu amenibook ndo namfanyia kazi. I can work with anyone. Hata wasanii pia kuna wengine ambao pia nishapata booking zao kwa nafanya nao, lakini aliyenileta siwezi kumzungumzia. Yeah.
Sawa, naheshimu sana maamuzi yako. Kuna kipindi Alikiba anakutana na comments negative sana kutoka kwa mashabiki zake. Let's say ame delay kutoa ngoma au ngoma aliotoa mashabiki zake hawajaridhika nayo. Kwa mfano tuki throwback siku kadhaa nyuma, aliachia ngoma ya Hela ambayo ilikuwa na comments nyingi sana negative. Kama miongoni mwa watu ambao unafanya naye kazi, inaenda how was na kuumiza?
Au ukisikia kitu kibaya kama kina ukweli wake alafu kikatoka, lazima kikuume kama binadamu. Alafu tena especially kwa mtu ambaye wa karibu yako ambaye ni kama ndugu, sababu sasa hivi tuko kama ndugu. Kwa vitu ambavyo unajua kabisa hakina ukweli, labda zile sijui unaringa sijui nini, unaona kabisa ule kaamua tu kuongea kafanyaje, kwa hiyo unakuta vingine vinakuwa it's normal. Yep.
Niambie sifa za tatu au hata nne za Alikiba ambazo watu wengi hatuzifahamu. Yaani hizo unless uwe naye karibu ndo unajua kwamba kumbe huyu jamaa yuko hivi.
Ali anapenda watu, hawezi kukaa bila watu. Cha pili ni binadamu. Yaani nikisema binadamu, anajua huyu ana, yani let's say labda ukiwa na tatizo anajua huyu ana tatizo, yani unajua zile ana ule utu, unanielewa. Sifa ya tatu hivi, mcheshi unasemaje? Ni mcheshi, yani niseme mtu kama ambaye ni mcheshi. Yani hawezi kukaa tu na mtu akavimba sijui unajua zile. Yani yuko charming, yani hivyo. Ale anaweza akaamua tu bwana sikia, twende restaurant fulani tunaenda kula pale. Mnaenda alafu just normal, yani hivyo. Kwenye muziki anajiweka kwenye muziki, lakini kwenye maisha yake ni yeye kama yeye, kama binadamu wengine wa kawaida. Yep.
Vipi kuhusiana na vitu vyake anavyovi own? Kwa outside anaonekana sio mtu anapenda kuvionyesha. Vipi kuhusiana na kazi? Let's say kuna nani, tunasemaje? Mipaka mnaweka, bwana wewe sikiliza, utanipiga picha hapa gari fulani usipige, sehemu fulani usifanye. Kuna mipaka yote kwenye mali zake when it comes kwenye kazi yako pia?
Unajua hata kitu cha kawaida kiharaka haraka, hata wewe labda let's say unaishi na mtu au ukiwa nyumbani kwenu, mwenye mali mwenyewe hataki kuleta shobo kwa sababu kukionyesha kwa watu au kufanya kwa watu. Wewe kwa nini unataka kuleta shobo? Unaelewa? Yaani labda sijui nisemeje. Labda mtu kanunua labda ndinga hii hapa, labda gari fulani labda milioni 200 au nini. Hana shobo ya kuposti, hana shobo ya kufanya chochote wala nini wala nini, anaendesha zake, analipaki, anaendesha. Wewe kwa nini ukashoboke uanze kulipiga picha au sijui unaanza kuliposti unafanyaje? Kisa mpiga picha wale, no. Umeona? Unafanya kitu ambacho hata unaangalia kitu kingine ambacho pia kitaleta kitu fulani katika jamii. Let's say akitoa labda sadaka sehemu fulani ambao pia inaweza ikategemea labda akafanya mchango fulani katika jamii, hiyo sawa, inatakiwa iende. Lakini vitu kama hivi sijui hivyo, sijui gari, sijui vitu gani na nini, vitu vya kupita.
Ushagombana naye?
Hapana, sijawahi. Ila kuna zile tu kibinadamu, kuna zile labda mmeenda afu mnapishana maneno tu dakika 0, afu sasa tena mmeshakaa sawa. Kuna ile mnatibuana tu dakika 0, bwana yeye sijui nini nini nini, afu mnakaa sawa.
Akikasirika ni mtu wa aina gani? Yaani hapa sasa hivi amechange, amekasirika.
Akikasirika afu ni mtu ambaye anajishtukia anarudi fast. Yani ni kwa sababu hapendi yani kukaa katika hizo mood. Na ndio maana hata mimi yani ndio maana tumeswitch, tumekuwa katika kama yani tumekuwa kama tunaendana. Yani mimi nikiwa ni mna hasira natamani tu bora labda nitafute watu nikae nipige nao stories sijui na nini, hasira zinakuwa zinatoka, unakuwa una enjoy, umeona. Kuliko nikiwa peke yangu afu na hasira unajikuta unakuwa una bad mood na nini. Kwa hiyo yeye yuko ni mtu ambaye hata akikasirika ghafla unamshangaa dakika 2 3 anaanzisha hata story inafanyaje, mradi tu zile hasira zinaondoka. Na unaweza kukuta hata saa ingine umetibwana naye wewe mwenyewe, lakini baadaye tena unashangaa kuingiza story nyingine mnaanza kucheka tena, yanapita.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.